Hivyo wewe ni dhambi. Nikasema hamna, sio dhambi. Watu wengine wamezidisha bwana, wokovu wa kisasa tunaenda na time. Lakini Biblia ni ile ile. Biblia iko moja, haijawahi kubadilika hata siku moja. Lakini watu ndio wanabadilika na wokovu, wanasema wokovu wa kisasa, lakini Biblia ni ile ile. Kwa nini kanisa moja lenye mchungaji mmoja lenye mafundisho mamoja wanagawanyika, wengine wanakuwa wa kisasa, wengine wa kizamani? Mmoja amezaa 60, mmoja 30, mmoja 80. Hawawezi kufanana hao. Hawawezi kufanana. Kwa hiyo wa 30 akiongea, wa 80 anashangaa. Wa 60 akiongea, wa 80 ni moja, kuna mpazi ni mmoja. Lakini kuzaaji, huu uzaaji unategemeana na nini? Unategemeana na nguvu zinazotenda kazi ndani ya mtu. Kwa kadri ya utendaji kazi ya nguvu ya mtu ndani. Hiki ndicho walokole wote tuko pamoja, EAGT, wote sisi ni EAGT. Lakini tukikaa, hata tukikusanyika pamoja, tutatokea magrupu matatu: wa 80, wa 60 na wa 30. Kwa nini? Kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akiwa mtoto mchanga, kwa mfano mtoto mchanga anaweza akaja hapa akajisaidia hata hapa, hana shida. Uongo kweli? Hana shida. Lakini akianza kupata akili kidogo, anaweza akajisaidia hapa, lakini anajificha ficha. Lakini akipata akili sana, hasubutu kabisa kujisaidia hapa. Sasa wale wanaozaa 30 ni sawa sawa na mtoto mchanga kujisaidia hapa haina shida. Kwa mfano mtoto mchanga ukimwambia kwa nini unajisaidia hapo, haelewi kwa nini unamwambia unajisaidia hapo. Anaona yeye popote anajisaidia. Kwa hiyo na wale wanaozaa kanisani 30, wao chochote ni cha kiroho. Chochote ni cha kiroho. Chochote ni cha kiroho. Yeye kwake chochote cha kiroho. Tena usimwambie, ukimwambia hiyo sio kiroho, hakuelewi. Kazaa 30. Sawa sawa na mtoto mdogo ana miaka 2, unamwambia funika nguo, funika nguo. Yaani anaweza kuchukua blouse yake au gauni yake akajifunika kichwani akaendelea kutembea, kwa sababu ni mtoto mchanga. Kwa hiyo hata ukimwambia funika nguo, shusha nguo, hakuelewi. Anaweza akaangua kilio, naniambia nifunike nguo sitaki, analia. Lakini yule mkubwa akijikuta hata imepanda kwa bahati mbaya, mwenzake akamwambia nguo hiyo, anarudisha upesi, kwa sababu ameshajua hili ni kosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili neno ni kubwa. Amen. Kwa hiyo yote inategemeana. Haijalishi umeokoka una miaka mingapi, kuzaa 30 au 60 au 80. Unaweza ukawa umeokoka miaka 80, 90, 100 iliyopita, lakini bado ukazaa 30. Kitu gani kinaonyesha? Kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kwenye vita vya kiroho tunashindana kwa sababu ndani ya kanisa wengine 30, wengine 60, wengine 100. Yaani kila kanisa linao wa 30, linao wa 60, linao wa 100. Hawa watu wawili hawawezi kuwa na mtazamo mmoja. Mmoja atamwona mwenzake ndio mshamba, mwingine atamwambia huyu naye ana complicate mambo, huyu anajifanya wa kiroho sana, ana complicate mambo. Sasa kama mtoto mdogo ukimwambia usijisaidie hapa, anakuona una complicate. Kwa nini hapa? Sinajisaidia tu hapa. Unaona una complicate mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Una complicate mambo, yaani unayafanya mambo yawe magumu for nothing. Yaani unayafanya mambo yawe magumu bila sababu. Mwingine anasema wokovu, watu wanaufanya uwe mgumu. Wokovu ni rahisi, na kueleza wokovu sio rahisi. Wokovu sio rahisi kama tunavyodhani. Wokovu ni mgumu. Wokovu Naelewa kwamba hivi ni vita. Na mlokole halisi hapuuzii jambo lolote. Mlokole halisi hapuuzii chochote. Hata ukikutana na kitu barabarani hakieleweki namna gani vipi, asipuuzie mlokole, kwa sababu sisi tuko vitani wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tukasema kwamba ni lazima huyu mtu aishi sawa sawa na maneno ya Mungu. Kwamba mtu huyu ni lazima aishi sawa sawa na maneno ya Mungu. Hebu twende andiko la mwisho kwa ajili ya hapo. Jana sikusoma haya, ndio maana nimewiwa leo tusome kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa 13. Warumi sura ya 2 mstari wa 13.
Kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa 13, tutasoma kwa jina la Yesu. Kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu.
Mstari wote soma.
Kwa sababu sio wote wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki.
Kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Wale waitendao sheria ndio watakaohesabiwa haki, lakini sio wasikilizaji. Sasa unakuta mlokole anataka awe msikilizaji tu wa maneno, anasikiliza sio utendaji wa neno, anasikiliza. Biblia inasema mtu kama huyo hana haki, lakini yule anayesikiliza sheria anakubali kujifunza na kuwa mwanafunzi wa Yesu na kutendea kazi neno la Kristo, huyo ndio mwenye haki. Na mapepo na shetani wanawajua watu wenye haki, wanajua watu wenye haki. Kuna wakati pia tulikuwa tunaombea mtu mgonjwa, tunapozidi kumwombea pepo likasema kuna wengine hapa wasiniguse. Pepo linasema kwa nini wasiguse? Tunakuamuru kwa jina la Yesu. Anasema hawa wengine, hawa wengine, hawa wengine, hawa wengine, hawa. Anaposema hawa wengine, anashika pepo, anashika sababu wale ambao wanajihisi, unaona anaanza ku withdraw nyuma pale. Maana pepo linaweza likakuumbua, likakwambia jana wewe ulifanya kifulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema si wote wenye haki waisikiao sheria na torati, bali wale wanaoitendea kazi torati ndio wenye haki. Tukaenda jana pia tukasema vitu ambavyo vinakwaza watu sana ni msamaha. Eneo la msamaha na chuki, hili linaleta kikwazo kikubwa. Nikasema hapa sitasoma hata sasa. Kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 25 mpaka wa 26. Lakini Biblia inatuambia tuwe watu wa kusamehe ili Mungu na sisi atusamehe. Tukasema eneo lingine ni wale watu wanaoleta makwazo kwa wengine. Sasa kama mtu analeta makwazo kwa wengine, huyu katika habari ya upiganaji vita ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu tukasema habari nyingine ni habari ya mizaha na mazungumzo mabaya. Mizaha na mazungumzo mabaya yanamaliza nguvu za Mungu ama nguvu za kiutendaji ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukasema kitu kingine kikubwa kinachosaidia huyu mtu ashinde katika vita vya kiroho na Mungu awe pamoja naye ni mahusiano mazuri na mchungaji wake. Tukasema mahusiano mazuri na mchungaji wake. Leo pia nataka tusome kitabu hapa, kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 21 mstari wa 5. Kumbukumbu ya Torati sura ya 21 mstari wa 5. Mahusiano mazuri na mchungaji wake. Nataka tumalize hapo ili tuendelee na mambo mengine ambayo yanatutakiwa tuendelee. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 21 mstari wa 5.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 21 mstari wa 5, tutasoma kwa jina la Yesu.
Mstari wa 5.
Nao makuhani wana wa Lawi wasogee karibu, kwa kuwa ndio aliwachagua Bwana Mungu wako Wamtumikie na kubariki katika jina la Bwana, na kila neno lishindaniwalo na kila pigo litakuwa kwa kufuata maneno yao.
Anasema nao makuhani wana wa Lawi ambao ndio wachungaji kwa sasa wasogee karibu, kwa kuwa ndio aliyowachagua Bwana Mungu wako wamtumikie na kubariki katika jina la Bwana, na kila neno lishindaniwalo na kila pigo litakuwa kwa kufuata maneno yao. Kumbe kuhani ana nafasi kubwa sana katika vita vya kiroho. Anasema kila pigo, anasema na kila shida itakuwa kwa kufuata maneno ya kuhani. Maana yake akisema uwe mzima, maana yake unatakiwa kuwa mzima. Akisema Bwana akutangulie, maana yake ni Bwana akutangulie. Akisema Bwana akufanikishe, maana yake Bwana akufanikishe. Huu ndio mpango wa Mungu kwa makuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini walokole sasa hivi hata salamu ya Bwana asifiwe wameacha. Sasa hivi tumeacha kabisa salamu ya Bwana asifiwe, ni wachache wako tu, barikiwe. Mshirika na mshirika mmoja anatoka Manzese anaelekea Posta, na mwingine anatoka Posta anaelekea Ubungo, mamwendo kasi yakipishana, ubarikiwe, ubarikiwe. Hauelewi huko alikotoka, katoka kuiba, katoka kuzini, katoka kugombana, ubarikiwe. Mimi tangu asubuhi mpaka naingia hapa, yaani nina ubarikiwe karibu 30. Sasa ubarikiwe mama, nilikuona Maswa, ubarikiwe mama. Yaani nikaona kama hizi ubarikiwe za mshirika na mshirika zingekuwa kweli zinatenda kazi, hapa palikuwa padogo. Lakini ni hewa. Hauelewi hata hajafanya hata chochote, hajafanya chochote hata siku hata chema chochote hajafanya. Ubarikiwe. Hata Bwana siku tumeacha, ubarikiwe, ubarikiwe. Lakini kumbe hasa watu wanatakiwa kubarikiwa kutoka kwenye neno la kuhani. Kuhani ndio mwenye mamlaka ya kubariki watu kwa jina la Bwana. Kuhani ndio mwenye malungu hayo. Kuhani ndio mwenye utawala huo, wala si mtu na mtu. Mimi sina uhakika sana zile ubarikiwe zetu kama huwa zinafanya kazi. Labda hata Isaka naye alipotaka kumbariki Esau hakubariki hewa, alikuwa anataka kumbariki mtoto wake. Mbona analala naye? Si angemwambia piga magoti nikubariki? Lakini hakumwambia piga magoti nikubariki. Kulikuwa na requirement huku nyuma ili ambariki, kulikuwa na requirement. Kuna kitu anatakiwa afanye ili abarikiwe, sio ovyo ovyo, sio ovyo ovyo. Akamwambia hivi, nenda kanifanyie mawindo, halafu upike chakula, unitengenezee chakula namna niipendayo, moyo wangu ukifurahi nitakubariki. Kumbe tena sio kuleta tu mawindo, ni kuleta mawindo tena sio tu kupika vyovyote, namna ile niipendayo, sio tu namna ile niipendayo, moyo wangu ukifurahi nitakubariki. Sasa sisi tunataka wachungaji watubariki bila kuleta ama kufanya namna apendayo. Sio tu sadaka, hata ukiwahi ibada namna aipendayo. Sio tu kuwahi ibada ukaja kufagia namna aipendayo. Yaani ukitii maagizo yale anayokuambia mchungaji wako namna aipendayo. Anasema ukinifanyia namna niipendayo, moyo wangu ukafurahi, nitakubariki. Sasa watu wanataka wabarikiwe na kuhani ovyo ovyo. Hakuna, hakuna, hakuna. Anasema njoo ibada saa 10, mtu anakuja saa 12. Njoo semina siku 3, mtu haji semina, yuko kuuza ndizi, sijui yuko kuuza mapapai huko. Sasa yani anasema kuna mkesha, hawatokei watu mkesha, wanakuja watu watatu, watano. Anasema kuna mkutano wa injili Jangwani, tuchangie, watu hawataki.
Shamba yao.